Wageni, majina naitwa Pastor Gitonga. Nashukuru Mungu kwa kunipa uweza wa kuwa mhuduma katika haya madhabahu, maana si kwa uweza wangu bali ni kwa uweza wa Bwana. Leo tunaenda kulisikia neno la Bwana, tukabarikiwe pamoja. Neno ambalo nimepewa litafungua mahali, litatoa mtu kutoka hatua hadi hatua nyingine. Hili ni neno ambalo litaweza kukujenga ukapate kupata kibali kusongea mbele za Bwana na kumwabudu Mungu tunayemwabudu kwa roho na kweli. Wapendwa, nataka kusema ya kwamba Mungu ni Mungu anatenda. Siku nyingine tulisoma kuhusu faida iliyoko ndani ya kuabudu na kulitii neno la Bwana. Leo nataka tukaone ni madhara yapi, madhara yaliyoko katika kutokumtii Mungu muumba wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mahali ambapo kuna baraka bado kunatokanga laana. Haleluya. Mahali ambapo kuna kuanga na faida, kuna kuanga na hasara, si ni sawa? Kwa hivyo nataka tujue huyu Mungu, sasa umekataa kuenenda na njia zake, sasa umekataa kuenenda jinsi anavyotaka ukaende, utakuwa na hasara gani? Ama ni nini kitakupata katika maisha yako? Sema amen. Maana kuna mambo ambayo sisi watumishi tunakuja mbele, tunaombea watu, tunahubiri, lakini unaona mahali kwingine hakuna change. Si kwa sababu ya kuwa Mungu atendi, Mungu anatenda, lakini kuna mambo ilitendeka mahali, ama kuna mahali tulienda kinyume, Bwana akatoka katikati yetu, ndiposa tumuone akitenda mengine. Leo nataka tuende tukaone ni nini hicho, ama ni nini kinaweza usiposikia sauti ya Bwana, Bwana naye atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Maana usiposikia sauti ya Mungu, Mungu naye yeye atakasirika, na atakapokasirika atafanya nini kwa wanadamu? Wasomaji, tujiandae na Biblia vizuri. Pastor Rose na Maina, mjipange. Zaburi 78 mstari wa 10. Psalms 78 verse 10 to 13. Inasema nini? Kifika tusoma tuendelee. Pastor Mwangi.
Hawakulishika agano la Mungu,
Wana wa Israeli hawakulishika neno la Bwana,
hawakulishika agano la Mungu,
hawakushika agano la Mungu,
wakakataa kuenenda
wakakataa kuenenda katika sheria ya Bwana,
katika sheria yake, wakayasahau matendo yake
wakasahau matendo Bwana aliyowatendea
na mambo yake ya ajabu aliyowaonyesha
na mambo ya ajabu aliyoonyesha
mbele ya baba zao.
mbele ya baba zao.
Alifanya mambo ya ajabu
Alifanya mambo ya ajabu huyu Mungu katika nchi ya Misri,
katika nchi ya Misri, bonde la Soani.
katika hiyo konde la Soani.
Alipasua bahari
Alipasua bahari akawavukisha ng'ambo ile nyingine,
akawavusha, aliyasimamisha maji mfano wa chungu,
akasimamisha maji mfano wa chungu,
akawaongoza kwa wingu mchana
akaongoza kwa wingu mchana
na usiku kucha kwa nuru ya moto.
na usiku kucha kwa wingu la moto. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema wana wa Israeli walipotolewa kule Misri, Mungu akafanya miujiza mingi kati yao, akawapatia mpaka chakula wakakikula mana kilichokuwa kinanyesha kama mvua. Maandiko inasema bado mioyo yao haikumfuata, na mioyo yao iliposhindi kuwa ngumu, Mungu naye alikasirika. Twende 59.
Mungu akasikia akaghadhibika,
Mungu akasikia akaghadhabika, akamkataa Israeli kabisa.
akamkataa Israeli kabisa kabisa,
Bwana Yesu asifiwe. Soma 60.
akaiacha maskani ya Shilo,
Akaiacha maskani ya Shilo,
hema aliyoiweka katikati ya wanadamu,
hema aliyoweka katikati ya wanadamu,
akaziacha nguvu zake kutekwa,
akaacha ndugu zake kutekwa
na fahari yake mkononi mwa mtesi.
na pahali yake mikononi mwa watesi. Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema wakati Mungu alifanya haya yote, hakufanya ndiposa watu wakakaidi mambo yake.
Aliwapatia mfano na njia za na kanuni za kutumia, kama vile leo katika kanisa tunahubiri, tukikwambia wacha dhambi, fuata Mungu akubariki, tukikuelekeza jinsi utakavyosimama, ndiposa Mungu akaweze kukupatia haki yako. Maana neno linasema katika Isaia, njoo tuhojiane, nieleze mambo yako, nami nitakupatia haki yako. Lakini maandiko inasema hao wana wa Israeli walipofanyiwa miujiza mingi, walipofanyiwa mambo makubwa, hawakuifuata sheria ya Mungu, hawakufuata maneno ya Mungu. Hapo nyuma maandiko ikasema Mungu naye aliposikia na akaona jinsi yanavyosema, akaona jinsi wanavyoongea, naye akaghadhabika, akaacha ndui akaweze kuwateka na kuharibu mambo yao. Haleluya! Katika nchi ya Kenya nataka kusema nini? Ni huenda ikawa ni Mungu tumeacha, ndiposa mambo inatoka mbali inakuja inawakumba mpaka mnashindwa la kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno linasema aliwatendea mambo makubwa, akafanya familia zao, akalisha mifugo yao, akafanya hata mambo makubwa, hata akawatajirisha wengine. Lakini mlipopata hivyo vyote, mkasahau yuko Mungu, mkaangalia kando naye. Na mlipoangalia kando, maandiko inasema alimkataa Israeli, na alipomkataa akaharibu masikani ndani yake, ikawa hapana Mungu atapatikana wala atapita katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiacha Mungu, Mungu naye atakuacha. Haleluya. Mungu akikupatia mali mingi, uanze kulinga na ile mali, Mungu naye atayaondoa pole pole. Maandiko inasema akamkataa, na alipomkataa akaondoka katikati yao. Ule utukufu ulikuwa unatembea nao ukaondolewa, hema lililokuwa limewekwa likaondolewa, na baada ya kuondolewa akamwachilia kwa watesi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inatuonyesha nini? Ni tukae ndani ya Bwana na tumfuate. Maana tusipofuata maagizo, unajua neno linasema nini? Watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Na sasa sisi tuko na maarifa, tunayajua yaliyo ndani, yaliyotendeka. Si kingine nikakwambia, yuko Roho wa Bwana tuliopewa, ambaye ndiye msaidizi wetu, na akasema sikufunuliwa kwa ulimwengu, maana ulimwengu unitambui. Bwana Yesu asifiwe. Je, sisi tunamtambua, tunamfuata? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imesema akikasirika ataachilia ghadhabu, na ghadhabu atakayoachilia ataachilia katika miili yetu mateso. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akasema akaachilia ndugu zake watesi kwa mikono ya watesi. Haleluya. Ni tukaweze kujua siri iliyo ndani na iliyofisika. Bwana Yesu asifiwe. Isaia 3 mstari wa 8 mpaka 11. Isaia 3:8 to 11.
Kwa maana Yerusalemu umebomolewa
Kwa maana Yerusalemu umebomolewa na Juda wameanguka.
na Yuda wameanguka, kwa sababu ulimi wao na matendo yao ni kinyume na Bwana,
Oh, kwa sababu haikubomolewa sababu nyingine, sababu ulimi wao na matendo yao ni kinyume na Bwana,
hata wayachukize macho ya utukufu wake.
au hata wakuje washukize macho ya utukufu mbele zake,
Kuonekana kwa nyuso zao
kuonekana kwa nyuso zao kwashuhudia juu yao.
washuhudia juu yao, wafunua dhambi yao kama Sodoma,
Wao wanafunua dhambi yao kama Sodoma, hawaifichi kamwe.
hawaifichi. Ole wa nafsi zao,
Ole
ole wa nafsi zao, kwa maana wamejilipa nafsi zao uovu.
ole wa nafsi zao, kwa maana wamejilipa nafsi zao kwa uovu. Imeisha 8.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema pasipo kufuata neno la Bwana ndiyo Bwana huasilia ghadhabu. Maana akiangalia mahali anaitwa bariki, anasema walipokataa Mungu, na anasema wakikataa Mungu hata nyuso zao walete wakimwabudu yeye, anaangalia anaona uovu mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inamaanisha kuna watu hata waende mbele za Mungu. Pasa nisomee Jeremiah 15 verse 1 and 2.
Ndipo Bwana akaniambia, hata wangesimama mbele zangu
Ndipo Bwana akaniambia, Kulingana na vile walitenda hao watu, hata wasimame mbele zangu Musa na nani?
Musa na Samueli, moyo wangu usingewa
Musa na Samueli, moyo wangu usingeweza kuwageukia watu hawa.
watu hawa, watupe watoke mbele zangu,
Watupe wote watoke mbele zangu, mbele za macho yangu, waende zao.
mbele za macho yangu, waende zao. Kisha itakuwa hapo watakapo kuambia,
Hebu sikiza hapa. Kisha hapa itakuwa watakapokuuliza hivi, unatuambia tutoke twende wapi?
tutoke tuende wapi? Utawaambia,
Mungu akamwambia, utamwambia hivi hao watu, Bwana anasema wale waliandikiwa kufa watakwenda kufa, au kufa kwa upanga watakufa kwa upanga, au kufa kwa njaa watakufa kwa njaa, au kutekwa nyara watakuwa mateka.
Bwana asema hivi, walioandikiwa kufa watakwenda kufa, au kufa kwa upanga watakufa kwa upanga, au kufa kwa njaa watakufa kwa njaa, au kutekwa nyara watakuwa mateka.
Haleluya!
Amen.
Unajua leo sitarajii maeni mingi na sitaki, lakini kile nataka ni upate kile nasema, ndiposa ukaweze kujua ni nini utafanya, ndiposa ukajua ni njia gani utakanyanga, ndiposa Mungu akuondokee. Maana maandiko imesema wakati unaasi mbele za Mungu, hata ukuje kuinama mbele zake, anaangalia uso wako, anaona ile dhambi ulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna watu wanaombewa, ndiposa nimesoma hiyo vazi ujue kuna watu hata uende mbele za madhabahu, isipokuwa watubu na waamue na waombe, Mungu hawezi wasikia. Kwa sababu amesema nini? Hata mtume Musa na Aroni, na wale ni watu ambao Mungu alipenda zaidi, hata muwatume wakuje mbele zangu na Samueli, au watu siwezi wasikia. Wapendwa, tusifike mahali pa kukataliwa na Mungu. Tushike imani na wokovu wa Bwana, tukaweze kutenda mema na yaliyo ya haki mbele za kanisa na mbele za neno la Bwana. Tufuate mafunzo tunayofunzwa, ndiposa tukaweze kuenenda na mienendo inayoambatana na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hao watu walikosea mbele za Bwana, ndimi zao zikawa zina uovu, zinaongea, zinatunga ila. Vile mnaenda unakuta watu wamekaa vikao, wanachambua mambo ya wachungaji ama ya kanisa. Mungu akiangalia maisha yao baada wabariki, anaona ile maneno waliongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu akiangalia jinsi anavyofaa achilie baraka juu ya maisha yao, anaona hawa wote ni uchafu wamejaza katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo kama uko mmoja wa kuongeongea sana, jua pia yanaandikwa. Haleluya.
Amen.
Na yanapoandikwa unaambiwa utalipwa kima cha matendo. Kwa hivyo kile utapanda hicho ndicho utavuna. Usitarajie kuvuna mema ili hali umepanda mabaya. Usitarajie kuinuliwa sana ili hali wewe ni mchawi wa kiroho kwa wale wanainuka. Usitarajie kubarikiwa sana kama wewe wale wanabarikiwa, wewe ndio upinga baraka zao. Haleluya. Kwa hivyo lazima tukaweze kusimama, tukaweze kujua ukweli wa maandiko ya kwamba kile utapanda hicho utavuna. Matendo unayetendea wengine, matendo unayetenda katika ulimwengu, hautalala kabla huyalipie. Haleluya.
Amen.
Lazima uyalipie kwanza, kwa sababu wewe ndiye uliyatenda. Na ulijua ukifanya nini? Ulijua ukiyatenda. Haleluya. 1 Samuel 13:14. Nasema nini? 1 Samuel 13:14.
Lakini sasa ufalme wako hautadumu.
Lakini sasa ufalme wako hautadumu.
Bwana amejitafutia mtu ampendezaye moyo wake,
Bwana amemtafutia mtu upendaye moyo wake,
naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukushika neno lile alilokuamuru.
naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukushika neno lile alilokuamuru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba huyu ni mfalme Sauli. Maandiko inasema akaambiwa na Samueli, ngoja nikufanyie ibada, niende niombe Mungu Kupigana. Lakini yeye na kimbelembele zake akafanya kazi ya kuhani, akawa chukizo mbele za Bwana. Bwana akaghadhabika kwa mfalme Sauli na akamaliza ufalme wake. Kwa hivyo usipotii sauti ya Bwana, kile ambacho ameweka ndani yako anaweza kukitoa patie mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Baraka aliyokuwa amekuwekea inaweza enda kwa jirani, si ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunajidanganyanga ati pale changu kiko nita, hiyo imepitwa na wakati. Lazima ukitafute ndiposa wakipokee. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Mungu akadhabika sana kwa roho yake. Kwa nini huyu niliyemchagua akaongoze watu wangu na anisikii? Ikawa kiburi kimeinuka juu. Nataka kuambia nyinyi watu wa Mungu ambaye Mungu amewapatia hata vipawa vya kufanya kazi, chunga sana kile ulipewa, maana kinaweza kukuingiza mahali pabaya. Kwa sababu ulipewa utumike, Mungu atukuzwe. Hukupewa utumike, usifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa unaona Sauli alienda vitani, akajifanyia ibada mwenyewe, akaenda vitani, akaenda akafanya kinyume na vile Bwana alivyotaka akaweze kufanya. Mungu akakataa ufalme wake ukaenda kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usipotii sauti ya Mungu na kutenda yaliyo mema mbele za Bwana, naye Bwana anaweza badilisha kile ulipewa kipewe ndugu yako. Unaweza badilishwa kile ulipewa kipewe mtu mwingine, kwa sababu ukitii sauti ya Bwana mtafanya kazi pamoja, hapata kuwa na shinda wala mvurugano. Haleluya. Joshua 5:6. Joshua 5:6.
Kwa kuwa wana wa Israeli walitembea muda wa miaka 40 barabarani,
Wana wa Israeli walitembea miaka 40 jangwani,
hata hilo taifa nzima,
hilo lote taifa nzima.
yaani watu waume waendao vitani waliotoka Misri walipokuwa wameangamia, kwa sababu hawakusikiza sauti ya Bwana.
Ndio.
Nao ndiyo Bwana aliyowaapia ya kwamba hata waacha waione hiyo nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zao kwamba atatupa sisi, nchi ijayo maziwa na asali.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema wana wa Israeli walitembea miaka 40 jangwani. Kuna nchi walikuwa wameahidiwa ambayo wanaiendea. Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi vile tumeahidiwa ufalme wa nini? Na ndiposa tuko katika safari, tukitembea ndiposa tukafike katika hatima tuliyotabiriwa na Mungu wetu. Hapa duniani tumeahidiwa baraka pia. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema kwa kuwa hawakutii na kufuata sauti ya Bwana, Bwana naye akawaambia ya kwamba hawatafika wala hawataingia na hawataiona ile nchi walioahidiwa kuifika. Haleluya. Kwa hivyo lazima tukaweze kutii sauti ya Bwana, ndiposa tukapate zile vitu tunahitaji kupata hata hapo ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wengine sio kuroa tumeroa, wengine si ati ni kutamkiwa tulitamkiwa. Huenda ikawa kuna sauti ambayo ulikataa kuitii ikakuwa pingamizi kwa maisha yako. Huenda ikawa kuna sauti ulisikia, kuna mambo unajua ulifaa utende na hukuyatenda, yakawa pingamizi ya baraka zako. Huenda ikawa kuna mambo ulipitia yakakuwa kikwazo kwako, yakakuzuilia kupata kile unafaa upate. Kwa hivyo lazima tujipeane kwa Bwana, tushike neno la Bwana, ndiposa naye akaweze kutubariki kama vile neno linasema. Haleluya. 1 Samuel 2:30. 1 Samuel 2:30. Inasema nini?
Kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
Ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako
ni kweli nilisema kwamba nyumba yako na nyumba ya baba yako
na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele.
itakwenda mbele zangu milele.
Lakini sasa Bwana asema,
Lakini sasa sikiza, Bwana anasema hivi,
jambo hili na liwe mbali nami,
jambo hili naliwe mbali nami,
kwa maana wao wanaoniheshimu
kwa maana wao wanaoniheshimu mimi nitawaheshimisha,
nitawaheshimu, na wao wanaonidharau
na wale nao nidharau
watahesabiwa kuwa si kitu.
na watahesabiwa kuwa si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni mtumishi wa Mungu Eli ambaye Mungu alimchagua kuwa nabii katika nyumba yake, lakini hakukanya wanawe kutenda uovu mbele za Bwana. Bwana naye akakataa ukuhani alikuwa amempea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inatufunza Mungu anaweza achilia na bado anaweza fanya nini? Tuko pamoja? Mungu anaweza achilia na anaweza chukua, si kwa sababu ako na wivu, ndiye ako nayo, lakini ako na wivu kwa wale ambao wamtambui. Maana amesema nitawaheshimu wale ambao watafanya nini, na wale nao waniheshimu watakuwa si. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tukajue siri iliyoko ndani. Mambo ingine tusikimbie tukisema Mungu nimeomba miaka mingi unione, Mungu nimeomba miaka mingi utendi. Je, kale kamoja ulijaribiwa ulikapita ama ulianguka? Zunguza moyo wako, kwa sababu lazima kuwe kuna kile kinashinda mahali. Haiwezekani utumike miaka 10, miaka 12 na hakuna kitu kinatendeka. Lazima uwe uko 50 pande ile na uko 50 pande hii. Sasa katikati hapa kuna bahari, na hiyo sasa mpaka ujue vile utairuka ndiposa utimie hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja nikwambie ukweli ya kwamba lazima kuwe kuna kile kinakupinga, sio bure. Haleluya, sio bure. Kwa hivyo kabla hatujamalisha ibada, nataka uende tu kae, the more tunaendelea kufunzana, na ukisikia yale mambo ambayo yanazuilia mtu kubarikiwa wala kumuona Mungu karibu naye, uendelee kukiisunguza. Hapa na hapa nilifanya, hapa na hapa nilifanya. Kabla ya ibada utakuwa umepata anza, na nikienda kuomba nawe Mungu atakuwa amekamilisha na wewe, na kutoka leo utabaki wa kawaida. Unajua ni vibaya sana tukatae kuambiana ukweli, maana mimi ndio nitaanza kuulizwa uliwaambia, na sitaki kujibu hiyo swali, sikuwaambia. Nataka niseme niliwaambia na wakatenda. Haleluya. Kulikuwa na watu watatu. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari wakapatiwa miti yao mitatu mirefu, wakaambiwa safari mnayoenda ni mbali, muiende vizuri, na kila mtu atafika pale na ule mti wake, huyo ndiye atakuwa mshindi katika safari. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile unaona tu wokovu uko na changamoto zake, maana kuna vitu unazuiliwa usifanye ndani ya wokovu, si sawa? Sasa wale watu wakaanza kubeba miti wakiwa wanaenda safari, maana wanajua watafika na iko taji wamewekewa ng'ambo ile. Hawajui kile kiko mbele, lakini wameambiwa iko safari na muiende, na mkifika, yule atafika atakuta kila kitu ameandaliwa vizuri. Jamaa wakaanza safari ile ambayo ilikuwa inachukua muda wa kama siku 3. Wakaenda siku ya kwanza wote pamoja, ikafika jioni wakalala. Kesho yake wakaamuka, kila mtu amebeba gogo lake. Lakini ilipofika saa 7 pale mmoja akasikia ameanza kulemewa, akakata ule mti wake ukuwe fupi kidogo, ndiposa endelee na safari. Akakata, sasa wanaendelea. Wakaendelea siku ya pili, ikafika jioni wakalala. Ikafika siku ya tatu ya mwisho wa safari, au wawili miti yao iko full na mmoja alikata wake asichoke sana. Sasa huyu wa pili naye ilipofika masaa ya saa 9 hapa, akaona safari imekuwa ndefu sana hii, naye akakata yake pia, akasema nitaikata pia Na yeye hakukata pisi kubwa kama ule mwingine, akakata ndogo kidogo, ndiposa asichoke sana pia. Wakaendelea na safari. Walipofika pale saa 11:45 wafika safari ishe, wakakuta mto kubwa sana. Na ile mto imeachwa pale, imewekewa daraja, na ile daraja ni ile mti amejibebea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile sharti walipewa, waliambiwa kila mtu akiweka mti yake ikifika ng'ambo ndiye anavuka nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ole wao wale walikata miti yao, maana ikufika ng'ambo. Haleluya. Na yule alijikauza kaumia tu na kubeba jinsi alivyoambiwa, yeye mti yake ilivuka, akavuka, na alipovuka sharti haikuwa uvukishe mwingine. Ukivuka unavuka na mti wako, si ndio unapeleka? Akavuka na mti wake akapeleka kwa ule ufalme alikuwa anapeleka, na akapata taji yake. Bwana Yesu asifiwe. Inatufunza nini hii safari? Tuache kuchoka haraka mapema na neno la Bwana. Tuanze kuchoka na kanisa la Bwana. Tuanze kuchoka na utumishi wa nyumba ya Bwana. Kuna taji tumewekewa ambayo wale watafaulu watapata uzima wa milele. Haleluya. Na ujue kabla upate uzima hata duniani utakuwa hivi hivi, si sawa? Sasa ngoja nikwambie siri nyingine. Watu husema wokovu hawananga kitu, si sawa? Nani aliwaambia hivyo? Katika Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Sasa kama ni mali ya baba yako, wacha tuambiane ukweli. Hii ni mali ya baba yako, mbona una? Lazima kuwe kuna kizuizi kile kinazuilia. Na hapa tusiambiane ni huyu ama ni huyu. Ndio nimekuambia anza kusunguza mwenyewe. Ujue ni nini ambacho kinakulana ndani kwa ndani ambazo kinazuilia ili usifikie ile mahali unapofikia. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 18 mstari wa 10 inasema nini?
Ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu,
Akawaambia sasa, unajua hii vitu tunasema haya maandiko yanasomwa, hayasomwi juu ya wale, yanasomwa kwa wewe unanisikiliza. Tuko pamoja? Ikasema nini?
wasiitii sauti yangu,
Usipoitii sauti ya Bwana,
basi nitaghairi nisitende mema yale niliyoazimia kuwatendea.
basi nitayaghairi yale mema yote niliyokuwa nimepanga kutenda kwa maisha yako, na mimi sitayatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni neno linasema kuna mambo mema Bwana amekusudia kuyatenda kwa maisha yako, lakini utakapokataa kuisikia na kuitii neno la Bwana, yale yote aliyekuwa ameghairi kuyatenda atayatenda. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye anasema. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ulipewa amri za kufuata. Tuko pamoja? Je, unazifuata? Haleluya. Anza kujizunguza. Maana ukiambiwa usiibe, kuiba si lazima uende ukute kitu ya mtu uibe. Wizi ni wa njia nyingi. Si ni sawa? Usisingizie ndugu yako. Na hiyo sana ndio inakula watu sana. Maana unaweza kuta kitu ambayo pastor unajua sijafanya, lakini unasema huyu simuamini. Ulimi wako unatunga nini? Ulimi wako unatunga ila. Ukimuona mzinzi unashirikiana naye. Ukiona mtu mbaya, na neno linakuambia nini katika kitabu ya Zaburi? Ni heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika baraza la watu wenye mizaa. Bwana Yesu asifiwe. Je, kampani yako nje ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Wale watu mnakaa nao kikao ni kina nani? Imani yao iko namna gani? Maana ukienda na mlevi utakunywa. Nikwambie siri. Ukienda na kampani ya walevi hata wewe utajikuta. Ukienda kwa kampani ya wavuta bangi utakuta umefanya nini? Ukienda na waizi utakuta umefanya nini? Je, kampani yako nje ni gani? Ni ya watu gani? Na sasa ile mko pamoja wanakwambianga nini?
Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuambiane ukweli twende mbinguni. Kitabu ya Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 28. Bwana anasema nini? 11:28.
Na laana ni hapo msiposikia maagizo ya Bwana
Sikiza sasa. Msiposikiza maagizo ya Bwana, yeye naye ataachilia laana.
Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo.
Anasema mtakapogeuka muende njia zenu, muanze zile njia ambazo amewaagiza muende, atafanya nini? Tuendelee pastor.
Ataachilia laana
Tuendelee, soma.
kwa kuandama miungu mingine msioijua.
Kwa kuandama miungu mingine msioijua.
29. Tena itakuwa atakapokuleta Bwana
Tena itakuwa atakapokuleta Bwana.
Mungu wako na kukutia katika nchi uendayo kuimiliki, ndipo uiweke baraka juu ya mlima wa Gerizimu, na laana uiweke juu ya mlima wa Ebali. Je, haiwi ng'ambo ya Yordani, nyuma ya njia ya machweo ya jua?
Sawa pastor. Neno linasema ya kwamba usipotii neno la Bwana, hapo ndiye naye ataachilia laana katika maisha yako. Kwa hivyo kile chochote utajaribu kukifanya, ndio sasa hapo tunasemanga niliendewa. Si tuseme vile tunasemanga niliendewa. Kwa nini mnanyamaza na nyinyi ndio mnasemanga? Niliendewa. Niliendewa.
Nilielewa, tamkiwa,
Nilitamki. Niliambi. Nilipokuwa mdogo.
mdogo.
Nani alikwambia hivyo? Tusome sasa kumbukumbu hiyo hiyo. Kumbukumbu la Torati 28:15 to 20. Wacha tusikie sasa. Ndio ujue sasa sio kuendewa na kutamkiwa. Usipotii neno la Bwana, usikie zile laana Mungu ataachilia. Twende pasa.
Lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana
Itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako,
Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake
usiangalie kufanya maagizo yake na amri zake zote
nikuagizazo leo,
yeye ambazo anakuagiza ukafanye,
ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupita.
ndipo ataachilia hizi laana zote kwako zikupate. Gani?
Kukupata. Utalaaniwa mjini,
Utalaaniwa mjini.
sio mimi.
Hiyo kama wewe unajua si wewe ni sawa.
Atalaaniwa mashambani.
Utalaaniwa mpaka mashambani.
Litalaaniwa kapu lake na chombo chako cha kukandia.
Au utapata chochote, hata chakula za mdomo itakuwa ni shida.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako
na uzao wa nchi yako,
na uzao pia, shamba lako unalolilima halitakupea mazao.
maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Hata mifugo hautafuga mbuzi zikukubali ama ng'ombe.
Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo.
Hiyo ndiyo shida. Ukiingia ni laana na ukitoka ni malizia, imeisha.
Laana. Bwana atakuletea laana za mashaka
Unaona sasa, utaletewa mpaka laana za mashaka.
na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kufanya.
Haleluya. Hiyo si yenu ama ni yenu? Mimi sijawaambia ni yenu. Nimewaambia ni yule amekataa kufanya nini?
Kusikia
Kusikia na kutenda mapenzi ya Bwana. Ndiye atapatwa na haya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa nimekuja kukufunza ndiposa yasikupate. Ndio ukijipata ndani unaangalia wapi? Na ndio nimesema angalia nyuma. Ili kesi kuna mambo unasikia tunavyoendelea, unasikia inakugusa mahali, unatoa mguu kwa njia, usikanyangwe tena, si sawa?
kwa njia.
Kwa sababu nisipokuambia nikuache, nitaulizwa kwa nini hukusema. Ndiposa nimekuja nikwambie utajiri wote na mali yote iko kwa Bwana, lakini ni mpaka ukazingatie na kusikia na kutii neno lake. Haleluya.
Amina.
Sio mimi nimesema.
Ni neno linasema. Lazima tutii neno la Bwana. Waefeso 5 mstari wa 6 mpaka 9. Leo nakupa vifungu vyote na uandike. Ndipo sasa hivi unakaa peke yako, unaenda tu polepole na viangalie. Itakuwa ukumbusho kwako. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 5 6 9.
Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana,
Sikiza sasa, msidanganywe kwa mambo isiyo na nini. Kwa nini?
kwa kuwa kwa sababu ya hayo
Kwa kuwa kwa sababu ya hayo.
hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi.
Basi. Kama wewe ni mtakatifu na ni mwaminifu, usidanganywe na Mungu, chako utapata, sawa? Enda mbele hapo.
Basi msishirikiane nao.
Au wadanganyao, ukiwa unajua unafanya mapenzi ya Bwana, ukiwa unajua unafuata sheria ya Bwana, hata yule anakuja na kuambia umefanyiwa, usishirikiane naye, maana Bwana lazima atakuinua. Ni wakati wake hujafika. Lakini neno linasema nini? Hasira ya Bwana huwaka kwa wana wa nini? Wa uasi. Kama wewe si mwana wa uasi, utapata wapi? Biblia yaogopesha watu, imefunza watu wakajue njia za Mungu zaidi, na ukaweze kujua position unafaa kusimama, ndiposa ukakue salama kwa maisha yako. Position ambayo unafaa usimame ukuwe salama katika wokovu unaoishi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuenende na njia za Bwana, lazima tuenende na wokovu wa Bwana, jinsi ambavyo tunafunzwa tukaufuate. Makosa kubwa ni watu wa sarakazi. Watu wanakataa kuchoka. Watu wanakataa kushinda mwili. Maombi imetangazwa. Kamtu kamoja kanakwambia hiyo njaa itakumaliza. Kingine kanakwambia si ung'ang'ane tu uombe. Sasa si wewe ndio utajua utasikiza kamtu kagani? Si sawa? Mimi sikufichangi, nakwambia hapo kweli. Tumutu ni tungapi? Sasa hivi kuna wengine walianza kuangalia hiyo njaa yote ya siku tatu. Lakini ujiulize baada ya kushinda utapata nini? Kitu ya kwanza ukiomba mpaka uinuliwe kiroho. Tuko sawa? Unakuanga Mkristo ako strong even in the faith. Wale walifunga 14 days wanaijua. Si tuko pamoja? Na unajua saa hii kiwango ulichoinuka unakijua. Lakini sasa sawa tu. Jeremiah 22 22 21 mpaka 23. 22 21 to 23. Inasema nini?
Mimi
Mimi
nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako,
sikiza. Mimi nilisema nawe wakati ulikuwa unaona baraka zinakuja.
lakini ulisema sitaki kusikia.
Lakini ukasema hivi, sitasikia, ukaziba masikio maana uko na pepo na umetajirika, mambo iko sawa. Ukaziba masikio, halafu
Hii ndiyo ilikuwa desturi yako tangu ujana wako,
na hivyo ndivyo ulikuwa kutoka ujana. Ukipata kakitu wewe unaiona wewe ndio. Tuendelee.
kutokutii sauti yangu.
Ukakataa kuisikiliza sauti ya nani?
Upepo utawalisha wachungaji.
Sasa sikiza, maana hivyo ndivyo ulivyokuwa na umekataa hayo maagizo. Ulipopata kila kitu ulikataa kunisikiza. Sasa sikiza vile Bwana anasema.
Upepo utawalisha wachungaji wako wote,
Hiyo ni kufagilia.
na wapenzi wako watakwenda kufungwa. Katika wakati huo utatahayarika na kufadhaika kwa sababu ya uovu wako wote.
Oh, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kwa sababu ya ule uovu ulifanya na kwa sababu ya yale maneno yote ulifanya. Maana ulipopewa fedha ukapewa kazi mzuri, uliona Mungu ni bure. Hukutaka kusikiliza mambo yake wala sauti yake, si sawa? Naye anasema wao waajiri wako wote atawaondoa, wale zile kazi zote umefungua zitafilisika.
Kwa hivyo mambo mengine tusidanganyane. The more tunaenda tuende tukijua sio uchawi sana na urogi, si sawa? Sio kuendewa sana. Kuna mahali tunakanyanganga kando na pale tulikuwa mbeleni. Unafunga ukiomba Mungu, nikiona kazi nitakutumikia, nitakuwa natoa time. Ujue ni nadhiri unaweka. Na hiyo sasa ndio inakulanga watu wengi. Maana kitabu ya Mhubiri nakwambia afadhali kutoweka nadhiri kuliko kuweka na usifanye nini?
Usitimize.
Maana unafanya Mungu akukasirikie. Kwa hivyo pia nadhiri hufunga baraka za nani? Maana ile ni kitu uliambia Mungu, naenda hii safari, nisaidie niende nifike. Nikifanikiwa nikirudi 500 nitakuja nikiwa nimeweka kwamba nikutolewa kwa nyumba yako. Ukifika unafanikiwa, mambo inakuwa mazuri, Mungu anatimiza yake. Ukifika hapa shangwe, haleluya, unakuja unashuhudia, unasahau 500 nadhiri umeondoa ama umeacha.
Umeiacha.
Si hata kesho utamwambia unaenda tena. Unaona sasa vile tunabebanga Mungu vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo sasa ndivyo tunabebanga Mungu. Na ndiposa unaona ukiweka nadhiri usipoitimiza hata uweke ingine. Sawa tu. Jeremia 35 14 17. Inasema nini? Twende 35 14 17.
Maneno ya Yonadabu mwana wa Rekabu
Jonadabu mwana wa Rekabu
aliyowaamuru wanawe
aliamuru wanawake, yaani family, watoto wake sasa, kwamba wasifanye nini?
kwamba wasinywe divai yametimizwa,
Kwamba wasinywe divai, na wakakubali wakatii.
na hata leo hawanywi,
Mpaka wa leo hivyo wakunywangi hao wana wa Jonadabu,
maana waitii hiyo amri ya baba yao.
maana walitii amri ya baba yake.
Lakini mimi ninasema nanyi,
Lakini mimi Mungu nasema nani?
nikiamka mapema na kunena,
Nikiamka mapema na kunena,
bali ninyi hamkunisikiliza mimi.
bali nyinyi hamkunisikiliza. Sio nyinyi ni wale, si ndio?
Wow.
Nyinyi mnasikia.
Pia waliwapeleka watumishi wangu wote
Pia waliwapeleka watumishi wangu wote
manabii kwenu ninyi, nikiamka mapema na kuwapeleka,
manabii kwenu. Nikiamka mapema na wapeleka manabii kwenu,
nikisema, rudini sasa,
nikisema wacheni njia zenu mbaya, rudini.
kila mtu aiache njia yake mbaya,
Kila mtu ache njia yake mbaya wanaotenda maovu,
na mkatengeneze matendo yenu,
mkatengeneze mapatano yenu na Mungu wenu,
wala msiwafuate miungu mingine
wala msifuate miungu mingine ili mkaitumikie.
ili kuwatumikia, nanyi mtakaa katika nchi hii niliyowapa ninyi na baba zenu.
Nanyi mkifanya hivyo mtakaa katika nchi niliyowapea nyinyi na baba zenu.
Lakini hamkutega masikio yenu, wala hamkunisikiliza.
Lakini mliziba masikio yenu, wala hamkutaka kusikia sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona vile kunaenda? Usiposikia sauti ya Bwana, na amekubariki, amekuinua, amekupea afya, uko na mwili mzuri. Umesikia vile anasema? Genesis 3:12. Inasema nini? Genesis 3:12. Pastor Maina, na wewe ushike Danieli 9:16 17. Tuendelee Pastor, Genesis.
Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa
Adamu akasema, huyo mwanamke ulinipea huyo awe pamoja nami,
awe pamoja nami, ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
ndiye amenipatia haya matunda mimi nikakula. Tuendelee Pastor.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke,
Bwana Mungu hakuchoka, akaenda kwa mwanamke naye.
nini hili ulilofanya?
Kwa nini ulifanya hivyo wewe?
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Mwanamke naye alisema nini? Nyoka ndiye amenidanganya na mimi nikafanya nini? Mungu akafanya nini?
Bwana Mungu akawaambia nyoka,
Akamwambia nyoka, sikiza.
kwa sababu umeyafanya hayo,
Kwa sababu umefanya hayo yote umefanya.
umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote.
Laana kwa nyoka ikafanya nini?
Ikaingia
Ilipoingia akamwambia nini?
na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Ndio.
Kwa tumbo utakwenda
Wewe miguu yako hakuna, utaenda kwa tumbo.
na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Utakula mchanga siku za maisha yako yote.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke,
Sasa akaweka uadui kati ya nyoka na mwanamke,
na kati ya uzao wako na uzao wake.
na kati ya uzao wake na uzao wake.
Huo utaponda kichwa, na wewe utaponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako
Sikiza mwanamke na wewe. Sasa umeona vile kulienda.
na kuzaa kwako kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Ndio. Ndio.
Akamwambia Adamu, wewe kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako,
Sikiza mwanaume na wewe. Sikiza sasa. Kwa kuwa kusikiliza sauti ya Mungu.
ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nakisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Ndio.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema wakati mwanadamu aliwekwa katika bustani, Mungu akampatia masharti. Akamwambia, umekaa kwa hii shamba, mti wa katikati usikule. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka akajua hayo, huyo ni shetani, na akakuja kumjaribu mwanadamu. Na alipokuja kumjaribu mwanadamu akayafanya. Na alipoyafanya, wakati Mungu alimuita Adamu, baada ya Adamu atubu mbele za Mungu, amwambie nimeyafanya, alisema, alitoa visababu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo tunakuanga sasa. Ukipatwa na makosa baada ujisemee nimekosea, unaanza visababu vya kusunguka kando na kando. Mwanamke alipoulizwa baada ya tubu, naye akaanza visababu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko inasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Leo nimekuja tuhojiane na nikwambie, leo ni siku ambayo tunaenda mbele za Bwana tukaweze kumuomba, ndiposa akaweze kuondoa ile laana na hukumu angeachilia kwa ulimwengu na kwa maisha yetu, kwa maisha ya watoto wetu, kwa maisha ya kanisa lake, ndiposa tukaweze kuokolewa na hivyo viapo vyote ameapa kwa ajili ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Maana naona kwa ukweli ni magumu na ni mengi, lakini kwa uweza wa jina lake atatusaidia. Tusimame. Nataka tujipeane mbele za Bwana. Pastor Danieli, ushike hivyo hivyo. Nataka tujipeane mbele za Bwana. Maana hawa watu wangetubu, saa ile waliulizwa maswali, hapo ndipo msaada wao ulikuwa unakujia, lakini hawakupata masaa wala wakati wa kutubu. Leo nimekuja mbele zenu tukaweze kumwendea Bwana, tumwambie yale yote tuliyoyatenda, yale yote tulienda kinyume, asiachilie ghadhabu yake juu ya maisha yetu. Pastor, nisomee hiyo Danieli. Danieli 9:16 mstari wa 16 mpaka 17. Inasema nini?
Ee Bwana, sasa na haki yako yote.
Bwana. Okay, naomba turudie hili ombi la Danieli kila mmoja.
Ee Bwana,
Ee Bwana,
sawasawa na haki yako yote,
Sawa sawa na haki yako
yako yote
na kusihi hasira yako
na kusihi
hasira
na ghadhabu yako zigeuzwe na kuacha mji wako Yerusalemu, mlima wako mtakatifu.
na ghadhabu yako zigeuzwe na kuacha mji wako Yerusalemu, mlima wako mtakatifu,
Maana kwa sababu ya dhambi zetu.
kwa sababu ya dhambi zetu.